Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah ala ni'mati tatimmu salihat. Alhamdulillah ala kulli hal. Tukimshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukiwa tuendelea na kitabu chetu cha tasawuf cha al-Imamu Hujjatul Islam Al-Imamu Ghazali Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, tukiwa tuko katika mlango fi ijtinabi al-maasi, bado tuendelea katika kuepuka maasia. Tukiendelea leo atuambia wa'lam anna qawlaka hadha yudahi qawla man yuridu an yasira faqihan fi ulumi ddin min ghairi an yadrusa ilma. Atutahadharisha Imamuna Ghazali, atuambia wa'lam, jua annaka kuwa anna qawlaka, kuwa hili neno lako, hadha hili, yudhahi, wameliweka wazi, wamelidhihirisha, qaula neno, man yuridu, mwenye kutaka, an yasira faqihan, mtu awe mwanachuoni tena wa fiqihi, fi ulumi din, katika elimu za dini, min ghairi an yadrusa ilman, bila kusoma elimu. Wewe umeketi ukatamani wataka uwe mwanachuoni, uwe msomi, waona wanazuoni waathirika na wao, lakini hutaki kusoma ilmu, hutaki kushika kitabu, hutaki kupiga magoti, hutaki kwenda kwa shekhe kusoma. Washtaghala, na amejishughulisha bilbatala, kwa uvivu. Batala ni mtu taatuli, kuatilisha, nitasoma, nitakwenda, nitafanya. Wakala, na huku jipa moyo tena. Angalia alivyokuwa hodari Imam Ghazali, atuambia wakala, na huku akijipa moyo sema inna Allaha karimun rahim, Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mkarimu, Mwenyezi Mungu ni rahimu, atanipa tu elimu. Elimu haiwezekani. Qadirun, tena sema mwenye kuweza, an yufidha ala qalbi, kutegemeza katika moyo wake, ala qalbi, kwenye moyo wangu, minal ulumi, kutokana na elimu, ma afadha, huwa anategemeza ala qulubi anbiya. Mwenyezi Mungu bana hashindwi kunitegemeza elimu yangu. Mbona wale mitume hawakwenda kusoma? Tuambiwa annabiyu ummiyu, sio kwamba mtume mtukufu wa daraja amesoma, yani ajua kusoma kisichoandikwa, ajua kusoma. Yani ummi ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakusoma, lakini ana elimu. Na wewe ukakaa ukajipa fikra na mawazo, na shetani naye akatilia nguvu, akakwambia wewe, anyufidha ala qalbi ulum, Mwenyezi Mungu mimi atamimina kutokana na ifadha, atamiminia elimu kwenye kifua changu kama alivyowamiminia ala kulubi, kutokana na nyoyo za nani? Anbiyai, za mitume wake, wa auliyaihi, na mawalii, min ghairi juhudin, bila tabu. Wewe utakapopata elimu bila tabu yoyote. Wa takrari, lazima uwe na kukariri. Walaysa iktisabu lmali duna mashaqqa tahammaluha falilmu kaifa yakun, mwenye taalimu mutaalim asema walaysa iktisabu lmali duna mashaqqa, huwezi kutuma mali mpaka upate mazito, upate tabu. Na watu tahammaluha, watu wabeba, wataka kutuma, ndo wakajenga, wakanunua viwanda, wakajenga, wakafanya hili na hili. Falilmu kaifa yakun, elimu itakuwa vipi? Upate vipi? Uletwe kama wahi tu. Asema hayo maneno ambayo kwamba wanadamu kaa akafikiria, au taaliki au kufungamana, wa huwa kaukauli, naye kakauli kama neno, man yuridu malan, mtu akatoa mfano mzuri sana Imam Ghazali. Mfano gani? Asema ni mtu yataka mali, ataka pesa, ataka majumba, ataka kujenga, ataka enzi, ataka jaha, fayatruku alhirathata, akawata kulima. Wewe utaka uwe na matunda, uwe wauza viazi, tamata, mboga, lakini hutaki kwenda kulima. Utapata vipi vyakula vya kuuza? Utapata vipi biashara na wewe hutaki kushika jembe kulima? Watijara, ama hutaki kufanya biashara, utapata vipi pesa? Hakuna mvua ya pesa, pesa ziteremki hivi hivi. Walkasbi, na kutuma, walkasba, na kutuma.
Ndio utaona katika tarehe kila zikielezwa tarehe zetu ni hapa kwetu, mkoa wetu, hapa mtaa wetu wa Shella, utaona wazee kama mzee wetu pia tueleza sana kwamba wazee walikuwa kila mtu akijumuika, kila mtu alikuwa akifanya kazi, wenye bahari, wenye mashamba, wenye hivi na vile, kila mtu na biashara zake. Walikuwa watu hawakai. Na hii ndiyo faida za katika elimu, kwamba lazima hata wanazuoni wale utaona kila mtu alikuwa akifanya kazi, anautuma kuyatuma na huku yajiangalia yeye na huku na apenda kusoma. Abu Hanifa, Imamu al-Adham, huyu alifika wakati mpaka alikuwa akiuza, alikuwa ana duka lake kubwa, lakini wauza duka hapo hapo ndani huja wakafanya mutalaha na wanazuoni, akaanza mutalaha. Kwa hivyo hivyo inavyotakikana. Ndio Imam Ghazali asema huwezi wewe kupata elimu, wewe huwezi kupata mali mpaka ufanye biashara yoyote. Wayataatal, na mambo yako wewe wayarefusha sana, yani yataatal yabqa bila amal, umebakia huna kazi yoyote, wewe umeketi tu, wangojea elimu ije, wangojea pesa zije. Hizi ni zitu ambao kwamba ni mustahilu, haziwezekani kabisa. Wakala, na huku asema inna Allaha karimun, angalia anavyojipa moyo Mwenyezi Mungu bwana mkarimu bwana rahimu. Ni kweli mkarimu, lakini mkarimu kwa nini? Aya mpaka uangalie katika tafsiri za Qur'an. Karimu mkarimu, rahimu kweli mwenye sikitiko. Walahu khazainu samawati wal ardh, tena wajipana aya basi. Na hizi katika njia khutuwati shetani. Mwenyezi Mungu ana khazina bwana, ana mamali, makhazina mbingu, khazina za ardhi, wewe atakupa tu, keti tu. Na hili kitu ni mustahili. Ikiwa mali ni hivyo na elimu ndio kabisa. Ndio kwa mwana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliambiwa ikra, soma. Mtume mwenyewe alilazimishwa kwamba ikra, soma. Akasema nisome nini? Akaambiwa ikra bismi rabbika alladhi khalaq, kwamba hii ulimwengu wote ni kusoma, ulimwengu wote watufundisha ni ilmu. Wa huwa qadirun, tena wewe wajipa aya hii, inna Allaha karimun rahimun walahu, anao yeye khazainu, khazina za mbingu na ardhi. Wa huwa qadirun, tena wajipa nguvu basi, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuweza, ala an yutliani ala kanzi min alkunuzi, akanipa mimi katika kanzi yake, zile kanzi min alkunuzi, kutokana na ile mabenki, astaghni bihi anil kasab, nisipate kutuma, astaghni nijikwasie, yani au Kiswahili chetu nijitosheleze mimi, anil kasbi, nisitume, nisifanye kazi. Mwenyezi Mungu anaweza akanipa. Ndipo pale mara nyingine tukiangalia mazungumzo yetu ndio kuona watu wengi wadanganyika. Haya mambo yamenipitia watu katika mtaa wetu hunu wa Malindi, watu wamekaa na fikra kwamba kuna zile stovu sijui zina pesa nyingi, ukipata ile stovu zile twa nini kizungu magnet sijui zile utapata mamilioni. Watu wameuza zao na hao nawashuhudia, wakauza ardhi, wakabaki maskini mpaka sasa angoja na mpaka sasa utafikiri ni mtu atumia brown sugar, yani unga imeingia kwenye damu, hata ukamwambia lugha gani hataki. Yeye aona ataka utajiri wa haraka. Haiwezekani. Hakuna mwanadamu akazaliwa hapo hapo akaanza kutambaa, hapo hapo akaanza kutembea, hapo hapo akaanza kusema. Lazima kupitie siku, ayyam lazima zipite. Ndio watuambia tukikumbuka shairi moja, tarju najata, wewe wataka kuokoka, wewe wataka upite mahali uokoke, wala tasluk masalikaha, lakini hutaki kufuata njia yake. Inna safinata, hakika jahazi, la yajri ala al-yabis, haiwezi kupita nchi kavu. Siku zote jahazi hupita kwenye maji, sio ndio barabara yake. Hatuwezi tumekaa hapa tukaona jahazi hilo limetoka kule lapita Shella linaweza kwa Jiwa, si njia yake. Ina maana msemo huu wa Kiarabu mshairi ni kwamba kila kitu kina njia yake. Kwa hivyo ukikaa wewe ukiwaza ati utajiri utakuja kwa njia fulani, au wewe usifanye kazi kama wakati wa nyuma watu utembea katika ufuo hapa mpaka Sabaki, wangoja wakote ambari ndio watajirike. Hayo ni mambo ambayo kwamba hayaingii akilini. Likitokea ile jambo ni riziki mantasha.
Lakini lazima uende mbio, lazima ufuate zile asbabu zake mwenyewe. Ndio utamwona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume mwenyewe katika tarehe yake ukimwangalia utamwona amefanya biashara. Mwanzo kabla hajaajiriwa na Nana Khadija, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitunga mbuzi akilipwa. Alipomwona ami yake watoto ni wingi na yeye ni mmoja, babake amekufa, alelewa pale. Akifika miaka ni mdogo, aanza kwenda kufanya biashara yotunga mbuzi au tunga mbuzi na kondoo, akilipwa zile karatiti. Akishakulipwa zile huja kumletea ami yake kusaidia pale nyumbani. Na hii ndio tukaambiwa laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba mtume ni kielezo chema. Ni kweli, tusimwangalie mpaka mwisho, tuangalie mwanzo biashara yake. Kisha akatoka mtume kama huyu wa Mwenyezi Mungu, na yeye ni yatima, hakukaa katika maskani, hakukaa katika mitaa, bali alikwenda kuajiriwa na Nana Khadija. Watu watoka Maka mpaka Sham ni mbali kilomita, angalia kwenye mtandao utaona jua kali, hawendi kwa gari, wenda kwa ngamia, aende kafanya biashara. Na alikwenda si mara moja, alikwenda si mara mbili, na huku baada yote alikuwa ni Muhammadul Aminu, Muhammadu Aminu, mwaminifu kabisa. Huyu ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuwaonesha zile akhlaki zake alivyofuata zile njia mpaka akainukia akawa ni mwanabiashara naye, na huku utume uko pale pale. Fakad faala dhalika li baadhi ibadi. Imam Ghazali atuambia kuna waja wafanya haya, wanketi wao wasema inna Allaha karimun rahimun walahu khazainu samawati wal ardi, hawataki kufanya kazi. Mwenyezi Mungu mkarimu, na kweli Mwenyezi Mungu ni mkarimu, lakini kila kitu kina asbabu yake. Asema basi fa anta idha samita kalama hadhaini rajulaini, Imam Ghazali atuambia ukiwa utaketi utasikia maneno ya hawa watu wawili. Hawa watu gani? Ni mtu ambaye kwamba amekaa akasema kwamba yeye yuridu ilman, ataka elimu lakini hataki kusoma, na wa pili asema yuridu malan, ataka mali lakini hataki kufanya kazi, ataka kuwa tajiri, ataka kuwa na biashara zake lakini hataki kufanya kazi, atapata mali. Imam Ghazali atuambia watu hao istahmaqtahuma, wamekuwa wapumbavu. Yani Kiswahili chake hao wamekuwa majura. Istahmaqtahuma, wamekuwa wapumbavu wao, ulimwengu wawapita. Wasakhirta minhu, na wao wajiteza shere wenyewe, wajifanyia maskhara wao wenyewe. Wa in kana ma wasafahu, hata kama kweli hizi sifa min karamillahi, kweli Mwenyezi Mungu ni mkarimu taala, wa qudratihi, na ni Mwenyezi Mungu kweli ana uwezo, sidqan, hakika, hata kama hii aya iko, lakini hawa hawakustahiki kufanya namna hii, wamejidanganya na wametafsiri tafsiri ambayo kwamba si sahihi. Mfano, angalia Nana Mariam. Nana Mariam mamake Nabii Isa aliposhikwa na utungu wa mimba, akawa sasa ataka kumzaa Nabii Isa, alikwenda kwenye nini? Mtende. Mwanzo ile mimba imeingia kimiujiza, haina baba. Kisha alipokwenda kwenye ile mtende na ana mimba na mwezi wake, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia vipi Nana Mariam? Alimwambia kaa tu kama vile nilivyokutia mimba ghafla, na wewe atatoka tu kama kutoka kitu chochote kwa. Sikiza Mwenyezi Mungu alimwambia nini? Wahuzzi ilayki bijid'i nakhla tusakit alayki rutaban janiya. Subhanallah, yeye ana utungu mwezi wa tisia ataka kuzaa, ilikuwa Mwenyezi Mungu kun fayakun idha arada shay, lakini sio katika sunna za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu hakuumba ulimwengu namna hiyo, atuonesha sisi Mola Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Nana Mariam akamwambia wahuzi ilaiki bijidhi nakhla. Hata wanazuoni wanasema ule mtende kweli utaweza kutetemesha eh?
Kigogo cha mtende kile akwambia kitetemeshe, wengine akasema ni kile kitabu, iwe itakavyokuwa, lakini bijidhi nakhla tusaqitu alayki rutaban janiya, zipate kuanguka zile tende na mikono za tisa. Na akafanya vile vile kweli Nana Maryam. Hapa tunaonyeshwa mafuhumu ya aya kama hii ni kwamba kila kitu kinao kwa tabu yake. Usitake jambo lije kwa raha, hilo litoe katika fikra yako. Siku zote utaharibika, utaharibika katika akili yako. Akili yako, saikolojia yako itaharibika kabisa. Jua kwamba ulimwengu umeumbwa ni murrun, una hulun na murru, una utungu wake. Maisha unavyoishi lazima uishi ya kujitolea katika kusoma kwako, ni dini yako, ni dunia yako. Ndio ule mshairi mmoja akamsifu Nana Maryam, alam tara anna Allaha qala li Maryam wa huzzi ilayki bijidhi nakhlati yusaqitu rutab walau shaa ahna aljid'a min ghairi hazzaha. Mwenyezi Mungu bila kutetemesha ungemwagika tu zile tende, walakin hazza jidhi kana huwa sabab waja'alna kulla shay'in sababa. Lazima jamani, tutafute sababu kila kitu. Kila kitu kina asbabi zake. Wa haqqan fakadhalika yadhaku alayka, hii hukuteka kwako wewe arbab albasair fi dini, wale wenye maoni katika dini. Idha talabta almaghfirata, ikiwa wewe wataka msamaha, bighairi sa'i laha, bila kwenda mbio. Wale arbabu albasair ni wale wenye ulum, wakikuona wewe waomba msamaha, lakini katika kuomba msamaha huendi mbio. Hata ule msamaha lazima uende mbio. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, wa an laysa lilinsani illa ma saa. Mwanadamu kile atakachokupita ni zile mbio zake. Mwanadamu kile atakachokupata ni elimu, ni maarifa yote, ni zile harakati zako. Kila wewe ukienda mbio, kila ukisoma, kila ukifanya bidii, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukukundulia ule ulimwengu wako, hukufungulia ulum. Katika aya nyingine Suratul Najmi atuambia innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Mwenyezi Mungu asema mtalipwa yale kwa mnaofanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa mtu kwa kadiri ya amali zake anazozifanya. Ikiwa wewe ni mtu usala, sunna, kufunga, qiyamul layl, qiraatul Qur'an, zote unazofanya, kila unachokifanya chote hichi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia innama tujzauna ma kuntum ta'malun, utalipwa bwana. Usione wewe kuja kukaa msikitini kuanzia magharibi mpaka isha ukaona si kitu chochote, ni kikubwa. Lau Mola Subhanahu wa Ta'ala lau kushifa anna alhijab, Mungu atatufungulia tuoneshe thawabu zetu hivi, basi watu wote wangelikuwa hawatoki msikitini. Lau Mwenyezi Mungu atuonesha zile neema, wewe umekaa ama usoma Qur'ani, ile Qur'ani ukisoma uone tu zile neema zinavyoteremka, basi watu wote wangesoma Qur'ani. Lakini ambao watalipwa kesho bado, basi na wao huona bado. Wayaqulu, Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Infitar, innal abrara lafi naim, wale wema wanaofanya wema, taa na mengineo, lafi naim, wako katika starehe. Wa innal fujara lafi jahim, kinyume chake. Fa idha lam tatruki sa'ya, Imam Ghazali aendelea atuambia, ikiwa huwati kwenda mbio fi talabil ilmi, katika kutaka nini? Elimu, wal mali, na mali, itimadan ala karami. Wewe umekaa umetegemeza inna Allaha karimu tu, inna Allaha karimu, mali haiwezi kuja. Inna Allaha karimu, elimu haiwezi kuja. Ndio katika msemo wasema nini? Hii ni al-amalu ibada, kazi ni ibada. Madamu ufanya kazi yako, angalia Mwenyezi Mungu anavyopenda umati, anavyotupenda. Madamu ufanya kazi yako, watafuta riziki yako, Kule kufanya kazi kutafuta ile riziki yako ya halali wapata thawabu, kinyume cha mwingine. Maadamu wafanya kazi yako wewe wapata thawabu kulingana. Wakati wa Sayyidina Umar kulikuwa kuna watu wako msikitini hawatoki, wakaambia nyinyi wafanya nini? Wakasema sisi mutawakiluna ala Allah, sisi tumemtegemea Mungu. Mtume akamwambia, Sayyidina Umar akachukua kificho kwa kitembea na kificho, akamwambia toke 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 msikitini, nahnu la mutawakiluna, ni hakuna kumtegemea Mungu. Kwa hivyo sisi tusichukue fikra kwamba lao ule akao msikitini ni mtu ajipangie, lakini uwate kazi kisha umekaa tu msikitini haitakikani, si sheria katika dini. Ulimwengu utakwenda vipi leo tutafanya hivyo? Hili ni mtu ashakuwa khaswais. Huyu ni mtu ambaye kwamba watu wote ndio shekhe wao, ndio mwanachuoni wao ategemewa. Yeye kazi yake vitabu, yule yuwafaa kwa sababu ana kazi ya kutoa fatwa, ana kazi ya kusoma hapa, ana kazi ya kuelimisha, akawa jamii yamwangalia, lakini hana wasiwasi. Wakati mwingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama si yeye ilikuwa ni sahaba, hiyo nimesahau, aliingia akamwona bwana, kila kiingia msikitini amwona bwana hatoki msikitini. Hatoki afanya nini? Akamwambia afanya nini? Na ni barobaro, unajua kuna ule utu uzima, kuna huna shughuli zako, barobaro ajiweza. Akamwambia wewe hal zawajta? Akamwambia umeoa wewe? Akamwambia nimeoa. Una mtoto? Akamwambia nina mtoto. Mbona uko na msikitini tu huna kazi? Akamwambia mimi nina ndugu yangu mfanya kazi, akileta chakula uniangalia na mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama si mtume ni sahaba, kama nimekosea hapo, akamwambia basi yule ndugu yako ni bora kuliko wewe. Wewe barobaro wajiweza. Mtume alikuwa hataki. Kwa hivyo tuonesha ile mali namna kutuma na ilmu lazima uifuate. Fakadhalika namna hiyo, la tatruki tazawud al-akhirah, namna utakapokwenda usiwate zawadi za akhira, pata mali yako, pata nini, zawadi za akhira nini? Al-a'malu salihat, min al-a'mali, amali njema, sadaqatul jariya, hivi zile sadaka tunazozijua sote. Wala taghtarra, usighurike na ulimwengu. Fa inna rabba dunya wal akhirah wahidu. Sikia Imam Ghazali, mtasawuf, hakika Mola wa dunia na wewe Mola wa akhira ni wewe mmoja. Kwa hivyo wala tansa nasibaka, usisahau dunia na akhira, usisahau. Wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ni bora. Lazima wewe namna ukipanga upange kuweka akiba yako akhira. Wa huwa fihima karimun rahimu. Sikia hapo katika dunia ukitafuta hivyo ndio utampata Mwenyezi Mungu ni karimu na utapata Mwenyezi Mungu rahimu. Unajua Mwenyezi Mungu sifa ya rahimu ni rahimu kwa wale ambao kwamba wafanya bidii ibada lakini wana jongo jongo, basi Mwenyezi Mungu ni rahimu, yaingia hapo wasikitikia. Karimu yuwatoa yeye kwa ule ukarimu wake, mara nyingine humjilia kama nini, basi Mwenyezi Mungu pale hufanya awe karimu yule mtu. Vile unavyojiweka na Mwenyezi Mungu yuenda kwa yale majina yake Subhanahu wa Ta'ala. Walaysa yazidu lahu karamu bitaatika, walaysa yazidu lahu, wala itozidi kwake yeye Mwenyezi Mungu karamu karimu bitaatika. Usione toa yako kila ukifanya toa Mwenyezi Mungu ule ukarimu wake labda uzidi. Mwenyezi Mungu sifa yake ni ile ile, si kama mwanadamu. Mwanadamu akifanya toa uzidi, akiwa hata kufanya toa hupungua kidogo. Wa innama karamuhu, na katika ule ukarimu wake Mwenyezi Mungu fi ndani yake ayuyassira laka tariqa al-usul. Unaona ule ukarimu wake Mwenyezi Mungu hukusahilishia wewe ndia mwanadamu ila almulki almuqimu, kwa mfalme wa mqimu mwenye kukaa, ukaona muluki wewe. Hiyo Mwenyezi Mungu ndio kufanya hapo karimu. Wanaimu daim, na Mwenyezi Mungu katika ule ukarimu wake akakupa starehe za milele, almukhalladi, kwa kiti milele daima, mukhalladi, ukawa umeketi milele katika janna. Bisabri ala tarki shahawati, kwa kusubiri umewata wewe shahwa, umewata matamanio, Umewata hizi na zile katika ulimwengu, ayaman qalaila, masiku machache. Ndugu zangu, ulimwengu, mwanadamu akisha kuzaliwa huona ulimwengu ni mrefu sana, huona yeye baada ya miaka 5, miaka 10, miaka 20, aona bado waishi. Usahau kwamba ile mauti humringaringa kila asubuhi na jioni, malakul mauti unadi kila asubuhi na jioni. Ndio mwenyewe akwambia ayama hawa qalai, ndio wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwajalia watu wakaiona hii dunia wakaona si mahali hapa. Talaku dunya wa khafu alfitan, inna lillahi ibadan futana. Ushairi hili Imam Shafi ama Sayyidina Ali, inna lillahi ibadan futana, hakika Mwenyezi Mungu ana waja werevu. Waja gani hao? Talaku dunya, wameipa talaka dunia, wa khafu alfitana, wakaogopa fitna. Nadharuha, wamekaa wakaiangalia hii dunia, walipoangalia wakasema hapa laysa lihayyi watana, si mahali pa kuishi milele. Kila ndra ajaye huenda, kila ajaye akimwangalia babu yake hayuko, akimwangalia baba yake hayuko, rafiki yake ashakwenda. Hapa tutapita. Jaaluha lujjatan, sikia mama mshairi asema, wakaona hili ni wimbi tu, kama mawimbi yakipita kwenye majahazi. Ndio katika maisha yetu. Wa hadha nihayatul kalam, huu ndio mwisho wa ukarimu. Fala tuhadith nafsaka bitahwisati. Imam Ghazali endelea asema usizungumze nafsi yake kwa udanganyifu. Albatwalina, wale wenye kuchelewesha. Batwalina ni watu ambao kwamba hawana amali kabisa. Waktadi bi ulil azmi, na wakafuata wale wenye azma, ulil azmi wanuha, na wenye akili, minal anbiyai, kutokana na manabii, wasalihina, na wema. Usizungumze nafsi yako ukaidanganya ukasema mimi nitakuwa ni wenye kufuata wale ulil azmi, yani kuwa na azma kufuata mambo, wanuha, na wenye akili, minal anbiyai wasalihin. Wala tatmaa, wala usiwe na tamaa hiyo. Fi ndani yake antahsida ma lam tazra, kama ule mfano nyuma, kuvuna wewe mwenyewe hukulima, tahsid kuvuna, lakini ma lam tazra, hukulima. Ikiwa wewe mpa wa shamba ulime na ukwenda kulima, utavuna nini? Una cha kuvuna pale. Walaita man salla wasama, natamani mwenye kufunga, wasama mwenye kuswali, wasama na akafunga, wajahada akapigana jihadi, wattaka na akamwogopa Mwenyezi Mungu, ghufira la, amesamehewa. Hapa natamani, lakini asema faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan, yoyote mwenye kutarajia kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, falyamal amalan salihan, afanye amali njema. Katika Suratul Kahf. Wewe una yakini, watarajia kweli kwa Mwenyezi Mungu, yakini kuja, basi lazima utafanya amali njema. Yaani ina maana yule mtu hafanyi amali njema, hafanyi taa, hana yakini kwamba yeye atakutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe ukiwa utakutana kweli na Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi lazima utafanya amalan saliha. Fahadhihi, hizi zote atuambia Imam Ghazali, jumalu ni jumla, mimma, kutokana kwa kwamba yambaghi, yatakikana, antahfadha anhu, uzihifadhi, jawarihaka tahira, viungo vyako vilioko wazi, nazo viungo saba kama tulivyozitaja. Wa amalu hadhihi, na amali ya hizi aljawarihi, viungo, innama tatarashaha, hizi hukulia, min sifati alqalbi, kutoka na sifa ya moyo. Fa in aradta, ukitaka hifdha aljawarih, yani kuhifadhi hizi viungo aliokutajia kama tulivyotaja kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofika, fa alaika bitathhiri alqalbi, jilazimishe utahirishe moyo.
Na hapa ndo kila kitu. Wajua moyo ndo kama injini ya kupeleka kila kitu, sio? Moyo ndo damu, moyo ndo nini kitabia, lakini moyo ndo kila kitu. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha la yandhuru ila qulubikum, Mwenyezi Mungu haangalii ila suwarikum kweli, bali yandhuru ila qulubikum, Mwenyezi Mungu angalia moyo. Utamwona mwanadamu amekaa pengine hana huku wala kule, lakini moyo wake uko tathhiri. Na kutahirisha moyo ni kama hivyo ambavyo kwamba tulivyoyataja nyuma mambo mengi sana. Wa hiya taqwa albatin, ule moyo ukitahirika ndio takwa ya ndani kabisa. Moyo wako ukitahirika ni kwamba wewe una takwa, huna hasadi, huna hikdi, huna hivi, huna hivi. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia yaum, siku la yanfa'u malun wala banun, hayamfai mtu mali yake wala watoto wake, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa mtu kama huyo atakuja kwa Mwenyezi Mungu moyo wake salim. Salim bi maana moyo tathhiri alqalbi, moyo umetahirika, umesalimika na kila kitu. Usiweke dukuduku ndani ya moyo wako, utabeba mzigo usioweza. Mtu amekuudhi, jaribu kila ukikaa ile neno halitoki, mfuate, mwambie hili bwana, kidogo kuna makosa fulani, uliniudhi siku ile. Kila kikaa na unalaniumiza mimi. Ndio katika kitu kimoja mtu ataka sana sifa hii ajaribu awe nayo. Likikupata jambo ndio utalijua. Nafikiri wakati wa corona, wakati wa corona zilipoingia, ama sisi tulipata matatizo sana. Ikawa wewe sasa uko ndani ya msikiti huswalisha watu wengine hukupangia kufa. Sasa kiufupi, nilipokuja zangu, kuna mmoja katika sahibu yangu hapo Wahab, akisikia yale kwa akitoka na matozi akilia. Basi nakwambia, alipokuja nyumbani kanambia kuna wengine wasema kadhaa, kaambia la, usinitajie majina yao, kwa sababu ukinitajia majina yao mimi nitafanya chuki na wao. Wewe niambie hivi hivi, kule nimetoka qalbun salim, alikuwa sisengenye mtu, sifanye mtu, niambie hivi hivi niishi na wewe. Angalie mpaka leo akila akija hapo ustaajabu, tajie kabla lao siwataje wawate tu walosema. Wajua watu waone kikuapiza kufa ni apizo. Mtu akwambia mwana kufa si apizo, lakini mtu wote uogopa mwana kufa. Mbona unabii mwana kupona? Hakuna atakayekuwa mwana kupona, labda iwe jina. Maanake kila mtu atakufa, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe alimwambia Mtume, innaka mayitun wa innahum mayitun, usiogope, hakuna kukimbia. Kwa hivyo ukitaka mtu akija atakuelezea mtu, bana nitaje, anaambia sitamwambia la, wewe umeyajua hayo basi usinitajie, lakini ukinitajia nitamwambia wewe ndio ulikuja kusema. Na kuna msemo ambao kwamba sana sisi Waswahili tunapenda, bana njoo bana fulani hakutaja lakini usinitaje. Hiyo ni unafiki shekhe. Sikutajie kwa nini sasa? Sasa nimwambie naletewa wahi bana, sikiza, ukiniambia nitakutaja au usiniambie, mawili. Hiyo ndio itakuwa raha, ndio utaishi kwa raha katika ulimwengu. Kwa hivyo hiyo takuwa albatin walqalbu, moyo nini? Huwa almudghatu, nao ni pande la nyama, allati ambayo kwamba idha saluhat, likitengea ilo pande la nyama, saluha biha, hutengea ule moyo, sairu jasadi, mwili mzima. Wa idha fasadat, ukiharibika, atajaona moyo, fasada biha sairu jasad. Fashtaghil, Imam Ghazali akamwambia basi jishughulishe sana bisilahi, kwa kutengeza, litasluha bihi jawarihaka, ukiutengeza moyo, ukitahirisha moyo, hauna hasad, hauna hikdi, hauna kadhaa, huweki zifundo na mtu, Lakini kila kitu nini? Moyo. Wa aidha huwa kalaini, kama mfano jito. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema walbaladu tayyibu yakhruju nabatuhu biidhnillah walladhi khabutha la yakhruju illa nakida. Mji ukiwa mzuri basi mimea yake nzuri, lakini ikiwa hakuna basi hutoka nakida. Na hili yatufahamisha sisi alainu waljasadu kazar'i, hili jito ama mwili ni kama makulima. In adhuba ma'ul aini adhuba zaru, maji yakiwa tamu, maji yakiwa mazuri, na yale makulima yawa mazuri. Lakini ukipata maji mabaya, na yale makulima yakitoka kutoka mabaya. Wa idha maluha maluha, na ikiwa ile maji ya chumvi, basi kutoka ile ile chumvi. Omar bin Abdul Aziz, mjukuu wa Sayyidina Omar, huyo ndio aliposhika ukhalifa ni Uislamu mashallah ulirudi kupata nguvu wakati wake Umar Abdul Aziz. Na hapa ndio kulitoka wanazuoni wingi wakati wake. Ilikuwa ni mtu ambaye kwamba ye mwenyewe kuanzia mdogo mwanzo kichwa chake cha ajabu. Wakati ule wa pale Sayyidina Ali, ilifika wakati fitna ikawa kubwa kwenye mimbari ya msikiti, kila mtu tarehe hiyo aijua. Mtu khatibu haitimii khutba Juma mpaka alaniwe Sayyidina Ali, mpaka alaniwe Umar Abdul Aziz. Mdogo yuko kwa shekhe lake asoma, akastaajabu sana, huyu ni mjukuu, ni mtu katika Ahli Bait, ni mtu alimuoa mtoto wa Mtume. Angalia ikiwa haki mtu anayo, hakuna kuogopa. Dola si mwaka mmoja, si mwaka miwili, Sayyidina Ali alaniwa. Watu hiyo hawahitaji tarehe hiyo. Khutba ya Juma ndio taswira, lanatullahi Ali bin Abi Talib. Haya ndio Juma iswi watu waswali. Omar Abdul Aziz, mtu angalie kwenye kichwa chake, likamkera na yeye mwanafunzi kama hawa usoma, akamfuata shekhe wake, ustadhi, mbona hawa jamaa kila nikienda Juma mimi nanikera hulaniwa, huyu swahaba ni swahaba kama wale maswahaba wengine, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, huyu swahaba mbona hulaniwa na khutba ndio iswi. Ule bwana akamwambia no, akamfundisha ule ustadhi, kisha akamwambia mimi ni ustadhi, lakini akamwambia mimi naogopa, aogopa dola. Na wewe mwanangu, kwa sasa usiseme, ni hatari. Yani kuliingia fitna, fitna mbaya pale katika Qur'ani. Sisi tukiambiwa jamani, alfitnatu ashaddu, tusione kusoma kwa Qur'ani. Ukiambiwa alfitnatu ashaddu min alqatli, ni ukae chini. Kwa nini Mwenyezi Mungu akasema hivi? Alitia nia hili Umar Abdul Aziz, alisema ya Rab, yuko kwenye darsa yosomeshwa na ustadh, ya Rab, Mungu ala nia yake, Mungu akinipa uongozi mimi Umar Abdul Aziz nitaiondoa hii. Wa ala niyati turzaqun, Mwenyezi Mungu bwana, kwa nia yako kuruzukia. Dogo hana jeshi, hana askari, hana babu zake washakufa, lakini akatia nia nini? Alhaqu ya'lu wa la yula alayhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kisa kirefu, akapata ilmu kwa wale mashekhe wake, wala hakuwakajeli, akawapa heshima kwa sababu alikuwa na hofu ya kuuawa. Akapanda cheo. Alipopanda cheo, mtu wa kwanza aliondoa yeye. Ambia jamaa, sisi jamaa tukete tukimlani huu bana, antufanya nini bana? Akaiondoa. Ndio mpaka leo wataja makhalifa wanne, khutba za Juma ndio tuswali. Na kwa kitaja leo tatu, mmoja akilaniwa. Ni fitna tu imeingia. Kwa hivyo nini? Moyo aliutengeneza ule moyo wake. Alipoutengeza moyo akaondosha chuki, akaondosha hasad, akaondosha, Mwenyezi Mungu akampa nuru, kumpa nuru na yeye akatoa mambo ya nuru na akatia nia njema. Na siku zote ukiwa mwanafunzi, ikiwa soma, kuwa na nia nzuri, si.
Wewe wasoma na nia mbaya, ukiwa na nia mbaya basi kutakuwa mbaya, hata ukawa shekhe utakuwa shekhe mbaya. Kuwa na nia nzuri ya kuongoza umma. Huyu alikuwa ataka kuongoza umma, vipi nitaongoza umma? Na ukisoma tarehe yake nzuri sana, alishika ukhalifa miaka kawa hakuna fujo fujo wakati wake, alinyorosha nchi. Kwa hivyo dawau moyo ni huyo, ndio akatwambia moyo. Umar Abdul Aziz asema, jamaa walimuuliza kaifa halu amirukum, vipi hali ya amiri wenu? Faqala lahu ya amiru lmuminina, akamwambia ya amiru lmuminin, idha tabat alainu adhubat alanhar. Akamtolea mfano, akamwambia mto ukiwa tamu, mto ukiwa mzuri, basi yale maji wa matamu. Yani amiri wetu madamu ni mzuri, Umar Abdul Aziz basi alikuwa ni mzuri, basi mashallah mito usiulize tena, nchi yote wazuri. Na hilo ni mfano, rais akiwa mzuri, akiwa ana akhlaki yake mzuri, basi ile nchi yote watu hubadilika kwa wazuri kulingana na nini. Ndipo pale ukaambiwa idha atakum man tardhauna dina wa khuluqa, akija mwenye dini na tabia muozesheni haraka. Kama mtaozesha takum fitnatun fil ardhi wa fasadun kabir, mwangalie mwenye dini, kwa sababu tabat ainu, mto wake ni mzuri, maji yake ni mazuri, kizazi chake ni kizuri, basi wewe tarajia utapata mjukuu mzuri. Usiwe na mwana wa kike au mwana wa kiume ukatafuta janga kisha takadua, haiwezekani. Ukitia kunde umea mkunde, ukitia hindi umea hindi, vile unavyofanya basi unavyotoka. Kwa hivyo akatwambia fashtaghil bisilahihi, shughulisha kutengeza moyo. Huu moyo ndio kila kitu. Akatwambia baadhi yao, akasema salahul qalbi fi khamsati ashya. Hapa tasawufu kali. Asema kutengeza moyo mambo matano, mambo matano peke yake ndio moyo utengezeka. Kathratul ju'i, kuwa na ndaa, sio upenda kushiba ukawa moyo utengei, ukaombea chuki. Maana ukila ukishiba ufanya gogi, sio? Hata Waswahili wakwambia mishibe nyumba ya baa. Waswahili kwa maneno makali, shibe nyumba ya baa, yaani ukishiba sana utafanya masia, ndio utatafuta uraibu. Kushiba sio utakuteremsha, sio? Kuna wengine wamealikwa leo lunch, kuna chakula mtu ashapanga mengine, ndio shibe. Lakini naambia wewe kuanzia asubuhi ukula, mtana ukupata upate kombe cha maji, utafikiria mengine mukhdarati zitapanda zipandi ndaa. Na ukitaka kujua hii ni kathratul jui, angalia Ramadhani. Ramadhani watu wote wawema mashallah. Majirani hujuana na majirani wenzake. Sasa hivi tukikaa tuone hata kisahani chikipita chikienda huku cha wali ama cha ndee ama cha samaki cha hakupita, taziazi hazipiti, hata zibakia. Lakini Ramadhani mashallah, mpekee ule mpekee ule mpekee, kila utamaka wewe upekee watu ulete watu. Kathratul juu ile ndaa ndio kufanya mkumbuke Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mwenye Imam Ghazali akasema katika kutengeza salahul qalbi kathratul juu, yani jaribu ujiweke na ndaa kidogo, usishibe shibe. Kisha pili, wa qira'atul Qur'ani bitadabburi maana, ukisoma Qur'ani angalia na tafsiri ya Qur'ani mara nyingine. So soma kila siku, soma kisha siku nyingine, mimi leo hata ni aya mbili tu aya tatu niziangalie tafsiri yake. Na siku hizi kuna mambo rahisi, kuna Google, kuna mitandao kwa tafsiri ya Kizungu, wani mashekhe tele watakuelezea mpaka utaisikia ladha tu, utaisikia tamu ile Qur'ani. Ukiingia kwa science, ukiingia nini, yani kila siku. Mimi nilipokwenda safari kama ya Dar es Salaam, nilikwenda mji msikiti mmoja wa Albadhi, sijaona misikiti hiyo mingine. Wao husoma Qur'ani Malbadhi, lakini yani uswali ile ni swali hapa, husoma Qur'ani dori, kisha wakatukua mmoja shekhe wao pale pale ni ustadhi, akatafsiri aya na kila mtu akafungua tafsiri, asema leo bwana siku.
Hiyo mimi nikaenda kuwasoma aya ya urathi pale usiku ile lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini katika Suratul Nisa. Sasa mimi kwa nakaa kando, akaniambia bwana, mbona unakaa kando, njoo hata kama ni mgeni. Sasa kawa kuelezea mirathi, nikamwambia lakini hii mirathi hapo umetafsiri vizuri, mimi nikawatolea nia, lakini tafuteni na blackboard kama hii mirathi mpaka blackboard niwaandikie nisfu, robo, thuluthi, huyu apata vipi vipi. Wakafurahi, nikawatolea. Lakini haraka tena wazee ndio wamekaa. Sasa ukipigwa salamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum, wow, ukiangalia huku ukizunguka imamu akibakia mmoja wawili, shukuru, kila mtu ana haraka. Lakini watu na watu alhamdulillah, nimewaona wana kazi, kumbe wana pesa zao. Saa 2, saa 1, saa 2 kila mtu aingia makazi yake, kazi sawa sawa, lakini hata dunia haishughulishi. Kwa hivyo mwanadamu ataka akasema ya kwanza kathratul juhud, ya pili qiraatul Qur'ani litadabburi maana, ya tatu watadharru bilbukai inda sahari. Hii ni hatuna sisi wachache. Unyenyekee wakati wa maladaku, ulie. Mtume asema fa in lam yabku fatabaku, kwenye hadithi yake, fa in lam yabku, ikiwa mwezi kulia jilize kwa nguvu usiku peke yako. Waruhusiwa katika sheria kumwamsha mke wako na mtoto wako, ndugu yako ruhusiwa kumwamsha wakati wa maladaku, lakini mke wako uko chini yako, mtoto wako uko chini, unaweza kumwambia haya leo inukeni mswali kiamu leli leo. Lakini lao wewe baba swali peke yako umeinuka, basi ulie utoke machozi, yani jikamue, ukae ufikirie mpaka machozi itoka, japokuwa ni raasu dhubabu, kichwa cha nzi kidogo hivi kitoka, basi nini lengo lake? Imam Ghazali anasema nini? Tathirul qalbi, utohirisha moyo. Ndio utakuwa upendi kusikiza maneno mengi, upendi stori nyingi, habari nyingi. Wassalatu fi llaili, na hiyo swala ya usiku. Mwenyezi Mungu mwenyewe alimwambia Mtume wa minal laili fataji, ya ayyuhal muzammil qum, sio ya ayyuhal mudaththir qum faandhir, inuka swali. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthayhi wa nisfahu thuluthahu. Ambapo Mtume inuka usiku. Na wewe tujibidishe, hata kama huwezi siku zote makazi ni ingawa ile Lailatul Jumaa, jibidishe uinuke kiamu leili. Asema la mwisho la tano, wa mujalasatu salihin, penda kuketi na watu wema. Sisi hupenda kuketi na watu wa maskani sana, tabu yetu, bali ukienda kutukana tu. Mtu mwana mtu ameswali kimaliza, ukiketi na watu, ukiangalia wale watu hata msikiti ambao hujui nani. Adwa albalidi ila aljalidi sariyatu kaljamri yudau fi ramadi fatukhmadu. Mwenye taalimu asema adwa albalidi ila aljalidi sariatu, utawapita kwa mwenye akili ni haraka sana. Kaljamri yudau fi ramadi fatukhmadu, kama kala moto ukiliweka kwenye jivu huzimika. Kala moto ukiliweka kwenye jivu huzimika, lakini kala moto ukiliweka kwenye gunia la makaa hushika moto. Wewe ukipenda uketi na watu wema na ukipenda mambo ya kheri na mema, na wewe utakuwa mema. Kama ukifuata jina, ukimfuata na muuzaji samaki utanuka vumba. Kwa hiyo mujalasatu salihina, mtu apende kukaa na watu wema. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jumapili ijayo atakuwa fi maasi alqulub, katika maasi ya moyo inshallah.